Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أسباب فشل المسلمين في العالم. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia asbabu fashli almuslimin fi alalam, sababu ya kufeli kwa Waislamu ulimwenguni. Naam, innana fi zamani alfurqa, sisi tupo katika zama ambayo ni ngumu mno, tupo katika zama za faraka. Innana fi zaman at-tanazu', sisi Waislamu tupo katika zama za migongano, zama za mashindano. Innana fi zamani almihan walfitan, sisi tupo katika zama za fitna na zama za mitihani. Innana fi zaman asbaha alma'rufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan, sisi tupo katika zama ambazo mema yanaonekana kuwa mabaya, maovu, na maovu ndiyo yanaonekana kuwa mema na mazuri. Innana fi zaman asbahat as-sunnatu fihi bid'ah wal bid'atu fihi sunnah, tupo katika zama ambazo sunna imebadilika na imebadilishwa, huonekanika kuwa ni bid'a na bid'a huonekanika kuwa ni sunna. Innana fi zamani alladhi qala anhu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama jaa fi sunan والحديث صححه الألباني رحمه الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليأتين زمان صبر، أو إن من ورائكم زمان صبر للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا. Tupo katika zama ngumu sana, tupo katika zama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia inna min waraikum zamana sabrin, hapo nyuma yenu nyinyi masahaba kuna zama ambazo zinahitaji subra ya hali ya juu. Yoyote atakayesimama katika msimamo sahihi wa Kiislamu, yoyote atakayeshikamana na alkitabu was sunna, ameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo Allah atamlipa malipo na ajr ya watu mashahidi 70. Ikhwata alislami wal iman, hunaka asbabun kathira Asbabun kathira lifashli almuslimina fi alalam, kuna sababu nyingi sana zilizopelekea Waislam kufeli ulimwenguni. Asbahna mutakhallifuna fi hadha alalam, tumekuwa ni watu kama waliopitwa na wakati, tuko nyuma sana. Sababu ziko nyingi sana. Qala ta'ala, يقول المولى جل في علاه في سورة الأنعام الآية رقم 46, Allah anasema katika Suratul An'am aya nambari 46, anasema وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وأطيعوا الله ورسوله، mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammad. Adamu taati llahi wa rasulih min akbar asbabi fashli almuslimin. Kutomtii Allah ukweli wa kumtii, kutomtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kumtii, hii ni moja katika sababu kuu zilizotupelekea sisi Waislam kufeli katika ulimwengu huu wa sasa. Ya ayuha alladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Fi surati Muhammad. Ya ayuha alladhina amanu, khitabun min Allah ila ahli al-iman, ni khitab, ni speech kutoka kwa Allah kuelekea kwa ahli al-iman, wale walioamini. Atiu Allah wa atiu ar-rasul, mtiini Allah na mtiini mtume wake, wala tubtilu a'malakum, na wala msizibatilishe amali zenu. Katika aya nyingine Allah anatuambia ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa rasulahu, atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu ar-rasula, na mtiini mtume Muhammad, wa ulil amri minkum, na wale viongozi wenu wenye madaraka katika nyinyi. Nahnu fi zaman la yuhtaramu fihi ulamauna, sisi tupo katika zama ambazo maulama wetu hawaheshimiwi na sisi wenyewe. Tupo katika zama mashekhe zetu, viongozi wetu hawana thamani kwetu sisi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lam li'alimina qadra. Mtume Muhammad anasema hayuko pamoja na mimi mtu yoyote yule ambaye hatomhurumia mdogo na ambaye hatomheshimu mkubwa na ambaye hajui heshima ya alim, mwana wa chuoni wake, shekhe wake. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anasema anapandisha daraja watu wawili, ahlul iman walladhina utul ilm, na wale waliopewa ilm. Bal fi surati Fatir yaqulu al-Mawla innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Allah ni wale maulama. Ya ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila man? Irudduhu ila man?
Farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na ikiwa itatokea problem baina yenu, suu tafahum baina yenu, rudini kwa Allah na kwa mtume wake Muhammad. Ay irji'u ila kitabillah warji'u ila sunnati rasulillah warji'u ila alislam as-sahih. Manake rudini katika kitabu cha Allah, manake rudini katika sunna za Mtume Muhammad, manake rudini katika Uislamu uliokuwa sahihi kabisa. Ni sababu miongoni mwa sababu, huwa akbar asbab allati ja'alatna mutakhallifin wa ja'alatna fashilin fi asrina hadha kamuslimin. La nuridu an narji'a ila al-islam as-sahih wala ila an narji'a ila al-islam as-sahih raddan jamila, au an narudda ila al-islam as-sahih raddan jamila. Law tamassakna bikitabi rabbina wa bisunnati nabiyyina haqqa at-tamassuk la umtirat as-sama'u alayna dhahaba. Law kama tungeshika Qur'ani ipasavyo, لو جعلنا القرآن الكريم قبلتنا وجعلناه دستورنا, لو tungeifanya Qur'ani kuwa katiba yetu, marji yetu, kibla chetu, kioo chetu, na lau tungeshika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kuvishika vitu viwili hivi, Allah angetuteremshia dhahabu, mvua ya dhahabu kutoka mbinguni. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث الصحيح الطويل: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Yoyote atakayeishi katika nyinyi muda mrefu ataona ikhtilafu nyingi mbali mbali. Fi kulli makan fi anha alalam hunaka tafarruqat وتنازع ومشاكل وفتن ومحن بين المسلمين. ومع هذا كله ربنا نور ونبينا نور وكتابنا نور، ربنا نور. Sisi Waislam hatutakiwi kufarakana, hatutakiwi kugombana, hatutakiwi kutengana. Mola wetu ni nuru, Allahu nuru samawati wal ard. Mtume wetu Muhammad ni nuru, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekujieni kutoka kwa Allah nuru ambaye ni Muhammad ibn Abdullah, na imekujieni kitabu iliyo wazi. Wa kitabuna nurun, na kitabu chetu ni nuru, ndugu zangu Waislamu. Faaminu billah wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Idha kana rabbuna nurun wa nabiyuna nurun wa kitabuna nurun fa'aibun alaina wa 'arun alaina an na'isha fi dhulumat. Ikiwa Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru, ni aibu kwa Waislamu kuwa mutakhallifin, wamepitwa na wakati, kuwa nyuma, hatuna maendeleo, tunaishi katika kiza kana kwamba hatuna nuru iliyotujia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-Islam wal iman, wa min akbar asbab fashl al-muslimin fi al-alam kathratu at-tanazu'at wal ikhtilafat. Miongoni mwa sababu kuu iliyopelekea Waislamu hatupige hatua dunia nzima ni kukithiri kwa tanazuat, ni kukithiri kwa migongano, kwa faraka. Lakini salafana salih, as-salafu salih ikhtalafu walakinnahum lam yatafarraqu. Wema waliopita as-sahaba, kam min al-umuri ikhtalafu fiha, umur adiya fi al-juz'iyat, ikhtalafu fi umur al-fiqhiyat, lakinnahum lam yakhtalifu wa lam yatafarraqu.
Masahaba walitofautiana katika masala mbalimbali, waliikhtilafiana katika masala mbalimbali, hawakutengana, walishikamana, walikuwa pamoja, mkono kwa mkono, bega kwa bega, na ndio maana masahaba wakafanikiwa. Walidhalika barakallahu fi zamanihim, Allah amebariki zama zao, zama za masahaba. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin walansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إذا أردت الفوز والتقدم والتطور وأن يصبح الإسلام دين عالمي وأن يصبح الإسلام في أعلى العليين، فعليك بسنة نبينا وبسنة الصحابة والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إخوة الإسلام والإيمان، أنتم تعلمون جيدا لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من إحدى الغزوات فبعث أصحابه فقال لهم: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. Mtume alituma siku moja masahaba aliwaambia, nendeni fasi fulani, pahala fulani, sehemu fulani katika vijiji vya watu wa Bani Quraidha, hakikisheni la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Fansarafa as-sahaba fadakhala waqtu al-asr wa hum ma zalu fi at-tariq, فاختلف الصحابة، صحابة رسول الله، وما اختلافيانا ما صحابة، لابد من الاختلاف، اختلاف الآراء واختلاف الأفهام، هذا ما في مشكلة، لكن المشكلة الفرقة والتعصب والتفرقة والعنصرية، هذه هي المشكلة. Tatizo sio kupishana katika rai, fikra, mawazo, fahamu katika ilmu, katika masala mbalimbali ilmiya, fiqhiyya. Hii si problem. Problem tukitofautiana kiara, kila mmoja aheshimu rai ya mwenzake. Masahaba wanagawanyika sehemu mbili, ndugu zangu. Qala ba'dhum nusalli, baadhi yao wakasema tunasali. Limadha? Lianna Allah yaqul inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Baadhi ya masahaba wakasema tutasali, sala inasaliwa kwa wakati wake. والنبي علمنا وقال حينما سئل عن أي الأعمال أحب إلى الله فقال منها الصلاة في وقتها. Na Mtume aliulizwa amali gani bora, alisema sala katika wakati wake. Fasalla ba'da as-sahaba, salla ba'duhum وفسروا كلام النبي على حسب أفهامهم وآرائهم. وقال البعض الآخرون قالوا نحن لا نصلي حتى نصل في قرية بني قريظة، وسنصلي هناك حتى إذا خرج وقت الصلاة، لأن هذا أمر من أوامر رسول الله ولا ينبغي أن نعصي أمر رسول الله. Wamegawanyika kundi mbili, kundi limesali, kundi halikusali. Falamma ja'u ila an-nabi biabi huwa wa ummi الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير إمام الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، لم يبدع هؤلاء ولم يفسق البعض ولم يكفر البعض، إنما تبسم وإنما ضحك وقال لهم كلكم أصبتم. الله، أين نحن من هذا النبي؟ Sisi tuko wapi na Mtume Muhammad? Alisema nini Mtume Muhammad? Hakusema nyinyi mliosali makafiri, watu wa bid'a, mafasiq, watu wa maasiya. La, hakusema nyinyi hamkuswali ndio makafir kadha wa kadha wa kadha. Fama baluka ant tukaffir akhaka almuslim, vipi leo wewe unamkufurisha ndugu yako Muislamu? Nahnu fi zamani takfir watakfiru la yajuzu ayuha almuslim. Sisi tupo katika zama za kukufurushana.
المسلمون في عصرنا هذا أصبحت الفرقة والتعصب والعنصرية بيننا والكراهية والبغضاء، حتى البعض يكفر البعض. لا إله إلا الله. من أين لك؟ من أين لك حتى تكفر أخاك المسلم؟ Leo Waislamu duniani, nenda kila nchi, kila nchi, nenda Tanzania, nenda Uganda, nenda Burundi, nenda Saudia, nenda Arabuni, nenda, wako watu ambao ni ashabu takfir, wao wanasema fulani ni kafir. Wa inda ahli sunna wal jamaa, fi aqidati ahli sunna, العقيدة الصحيحة السليمة إن شاء الله، لا يجوز تكفير المسلم. Haifai kumkufurisha Muislamu. في حديث عبد الله بن عمر يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإن فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام. Mtume anasema nimetumwa kupigana na watu mpaka wakiri wakubali mambo matatu: waseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wasimamishe sala tano na watoe zaka. Akifanya haya matatu, asamu minni dimaahum wa amwalahum, ni haram kwangu mimi kumwaga damu yake, ni haram kwangu mimi kuchukua mali yake, ni haram kwangu mimi kuchafua ardhi yake, ni haram. Wa antum tatadhakkarun حديث أسامة ابن زيد في البخاري حينما قتل مسلما في عصر النبي صلى الله عليه وسلم. Usama ibn Zaid aliua mtu katika zama za Mtume Muhammad, alikuwa Muislam. Falamma arada an yaqtulah faqala dhalika ar-rajul la ilaha illa Allah, faqatalahu Usama. Falamma wasala al-khabaru ila rasulillah faqala lahu aqataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Mtume anamwambia unaua Muslim, anasema la ilaha illa Allah. Usama akasema inma qalaha nifaqan, amesema kwa unafiq, ni munafiq, hajasema kwa ikhlas. Famadha qala lahu an-nabiy? Madha qala lahu nabiyuna Muhammad? An-nabiy ghadib, ihmarrat aynah, taghayyara lawnu wajhihi, ghadib. Limadha? Lianna hunaka musliman qutil, kwa sababu kuna muislam ameuawa. فما بال من يقتلون الآلاف من المسلمين؟ ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Allah anasema atakayemuua muislam tena maksudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Wahid, khalidan fiha, atakaa ndani ya jahannam milele. Ithnain, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia. Thalatha, wa la'ana, na Allah amemlaani. Arbaa, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwandalia adhabu kali kabisa. النبي يقول لأسامة أقتلته وهو يقول لا إله إلا الله. Umemuua, anasema la ilaha illa Allah. Usama anasema innama qalaha nifaqan ya Rasul Allah, amesema kwa unafiq. Famadha hadath wa madha jara wa madha fa'ala an-nabiy? Madha hadath, madha jara, famadha fa'ala an-nabiy? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil-dhikri wal ayati al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وأن يحفظنا دائما من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا. ماذا حدث؟ Kitu gani imetokea? Usama يقول قالها نفاقا, kasema kwa unafiq. والنبي قال له أشققت قلبه، ما الذي أدراك؟ أشققت قلبه, umepasua moyo wake, Unajua kama kasema la ilaha illa Allah si kwa ikhlas, kasema kwa unafiq. Madha taqulu yawma alqiyama idha jaatka la ilaha illa Allah, au kama jaa fi maana alhadith. Mtume anamwambia Usama, wewe umejuaje moyo wake kama akasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas au sio kwa ikhlas? Limadha tuhakimuna nnas, kwa nini mnahukumu watu? Fulanun kadha wa allanun kadha wa man ant, wewe ni nani? Ittaqillah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mogope Allah, ogopa siku ambayo utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia umejuaje? Umepasua moyo wake, umejuaje mpaka unamhukumu huyu ni munafiq? Walidhalika Mtume akasema, utasemaje siku ya Kiyama la ilaha illa Allah satati fi almahkama alilahiyya alulya aladila sawfa tashkik la ilaha illa Allah itakuja kukushtaki siku ya Kiyama, liannaka آذيت وقتلت أمة لا إله إلا الله. المسلم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، المسلم مسلم وكويلي من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلم وكويلي ni yule ambaye Waislamu wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Naam, ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Nahnu fi zaman alfurqa, المسلمون في عصرنا هذا إلا من رحم الله تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. لماذا؟ وديننا أمرنا بالاعتصام. يا أيها الذين آمنوا في سورة آل عمران، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Allah, haqqa tuqatih, ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msikubali kufariki kufa isipokuwa nyinyi ni Waislam. Min ummati la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Amarna bil'i'tisam wa nahana 'anil furqa. Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa pamoja na dini ya Allah na kitabu cha Allah, jami'an, pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakiane. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha. Naam, ashabu al-furqa والتنازع والعنصرية فهم على شفرة حفرة من النار، وكنتم على شفرة فأنقذكم منها. وهكذا أيها المسلم، يقول الله: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات في سورة آل عمران. Msiwe kama wale ambao wamefarakiana wameikhtilafiana baada ya ukweli kuwajia. بل يقول الله لنبيه محمد في سورة الأنعام: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا أي أحزابا لست منهم في شيء، لست منهم في شيء يا محمد. Allah anasema innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wamegawa dini hii, wamegawa sufuf almuslimin, wakawa shi'an, makundi, vikundi, ahzab, lasta minhum fi shay, we Muhammad huna chochote kutokana na wao. Anta baidun anhum, bal anta bari'un anhum, wewe Muhammad uko mbali nao kabisa, hawakujui na wasikujue vile vile.
Atafarruq والتنازع من طبيعة المشركين وليس من طبيعة المسلمين. قال تعالى في سورة الروم: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Wala msiwe kama wale washirikina, msiwe katika wale washirikina. Man hum, ma hiya awsafuhum, alama zao ni zipi? Min alladhina farraqu dinahum, ni wale waliogawa dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi kwa makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi moja inafurahia maslaha yake na kheri yake na inachukia kundi lingine. Ikhwata alislami wal iman, yaqulu Allah fi surati ash-shura liuli al-azm للأنبياء والرسل: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به موسى وما وصينا به موسى وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. ما هي يا رب؟ أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. إن أعداء الإسلام والمسلمين أتدرون ماذا يقولون؟ يقولون كفينا بغيرنا. Allah anasema wasia kwa Mtume Muhammad, wasia kwa Nabii Nuh, wasia kwa Nabii Ibrahim, wasia kwa Nabii Musa, wasia kwa Nabii Isa. Khamsa min ar-rusul, min uli al-azmi al-khamsa. Allah anawaambia an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, unganeni, kuweni pamoja, kunu ma'a ba'd, aqimu hadha ad-din, kuweni pamoja kusimamisha dini hii ya Kiislamu, ad-dinu al-hanif, dini hii iliyotakasika. Limadha? Kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Maadui wa Uislamu hawapendi Uislamu, maadui wa Uislamu hawapendi Waislamu, maadui wa Uislamu hawataki Uislamu uje juu, uenee fasi yote ya dunia. Allah anasema acheni furqa, acheni migogoro, acheni kubaguana, kuweni pamoja, tangazeni dini hii wala msifarikiani. Wa min asbab alfurqa ayuha almuslim ma'a dhiq alwaqt, pamoja muda ni finyu sana, miongoni mwa sababu za Waislamu kufarakiana. Hadhihi alayat kulluha wal ahadith, الآيات والأحاديث كلها، هذه الآيات والأحاديث، وما زلنا متفرقين متشتتين متنازعين. Pamoja na aya zote, hadithi zote, bado hatutaki kukaa pamoja. Min asbab alfurqa wa min asbab fashl almuslimina fi asrina hadha wa min asbab alfurqa الشيطان. الشيطان. قل لعبادي الذين آمنوا يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. في سورة الإسراء يقول المولى waambie, Allah anasema waambie waja wangu walioamini, yaqulu allati hiya ahsan, daiman yahfadhu alsinatahum, wachunge ndimi zao. Shetani anatafuta kalima aweze kugombanisha baina yenu. Wa min asbab alfurqa التنافس في الدنيا. Na miongoni mwa sababu za Waislamu kufarakiana, hatutaki kuwa pamoja, hatutaki tukashikana, tukaipeleka Uislamu mbele, tukatangaza dini ya Allah, tukabaligh risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya. Ni kushindana kwa dunia. Yaqulu Ibn al-Jawzi, al-Imam Ibn al-Jawzi fi kitabihi al-ma'ruf al-mashhur في صيد الخاطر صفحة 25 يقول: Taamaltu at-tahasuda baina al-ulama faraitu mansha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulama al-akhirah yatawadduna wala yatahasadun. Sababu nyingine anasema Ibn al-Jawzi, nimefanya research, nimetaamal, nimefikiria kwa nini Waislamu hawataki kuwa pamoja, kwa nini misikiti yote haitaki kuwa pamoja, kwa nini hatutaki kuheshimu mashekhe wetu, maulama wetu, maimamu wetu, kwa nini pia mashekhe baadhi hawataki kushikamana? Akasema faraaitu manshaahu min hubbi dunya, nimegundua sababu kuu ni kupenda dunia. Kisha akasema fa inna ulama al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun, ulama waliokusudia akhira wenye ikhlas, alladhina yarjuna al-akhirah yatawaddun yatahabun wala yatahasadun, wanapendana, wanashikana, wanashikamana, wanashauriana na wala hawatengani na hawahusudiani. Ndugu zangu Waislamu, إنني تصفحت صفحات القرآن فلم أجد آية، فلم أجد إلا آية تحث المسلمين وتأمر المسلمين أن يتشبهوا بالكفار. هناك آية تأمرنا أن نتشبه بالكفار، وهي آية واحدة في القرآن كله، في سورة الأنفال، في أواخر الأنفال، رقم 70، 71، 72 أو 73، ما يقارب ذلك. ماذا يقول الله؟ والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إن لم تفعلوه تكن في الأرض فتنة وفساد كبير. Allah anasema na wale waliokufuru wao kwa wao wameshikamana, yuhibbu ba'dhum ba'dha, wanapendana, hakuna mashakil. Wa in kanat hunaka mashakil baina a'da'i almuslimin falmashakil dakhiliya la tasma'u laha hamsa, hausikii kama kuna problem kwa jamaa ambao si Waislamu. Problem iko, labudda min at-tasadum. Hatta anta ahyanan tatasadam maa zawjatik, wewe wakati mwingine wagongana na mke wako, bal tatasadam maa auladik, bal wakati mwingine wagongana na watoto wako. Lakini Allah anasema fanyeni sulhu haraka, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mogopeni Allah, fanyeni sulhu baina yenu. Allah anasema makafiri wao kwa wao, ba'dhum awliya'u ba'd, yuhibbu ba'dhum ba'dha wa yu'ayyidu ba'dhum ba'dha, wao kwa wao wanapendana, wameshikana. Illa taf'aluhu ay antum in lam takunu mithlahum takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir. Hadha kalamu rabbina, hii ni maneno ya Mola wetu. Fa idha intahayna min الخطبة ومن صلاة الجمعة فكل واحد منا يذهب إلى بيته ويفتح سورة الأنفال، أواخر الأنفال، وليقرأ نفسه هذه الآية الكريمة، بل يقرأ تفسير العلماء. Tukitoka hapa kila moja atoke nyumbani afungue Suratul Anfal mwishoni kwenye aya 71 au 73, angalia Allah anatuambia kuweni kama makafiri, wanapendana, wameshikana, wanapeana nguvu. Sisi tunavunjana moyo, hatujui kupongezana, tunasubiri mtu afanye makosa, rudud, anachapwa maneno. Naibu zamanana walaibu fina, naibu zamanana walaibu fina, wama li zamanina aibun siwana, ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا، وليس الذئب يأكل لحم ذئب ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا، فإلى الله المشتكى، فلا حول ولا قوة إلا بالله.
Al-Imamu Shafi'i katika diwani yake anasema tunatia dosari dunia, dunia haina kheri, dunia kadha wa kadha, lakini dunia haina makosa, makosa tunayo sisi. Na lau kama dunia siku itasema, itatushambulia, itatusema na itatuatib. Haijawahi kuonekana mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، ثم شبك بين أصابعه هكذا هكذا. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'min kwa mu'min wanavyotakiwa kuishi, kupendana, kushikana, kushikamana, wawe kama jengo moja imeshikamana namna hii. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هكذا قال لنا نبينا. Mfano wa Waislamu wa kweli katika kupendana, kushikana, kuhurumiana, kuthaminiana ni kama mwili mmoja, sikio ikihuma au jino au pua au jicho, mwili mzima unakosa raha na unakosa furaha. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane, tusahau matatizo yaliyo baina yetu. Al-Imam Shafi'i يوم من الأيام اختلف مع الإمام أبي موسى، اختلفوا في مسألة، حتى قال بعض الطلبة الآن سيتضاربون ويتقاتلون. Walifanya debate, munakasha baina masala ilmiya, mpaka student wakasema sasa hivi watapigana. Lakini ni salafu salih, kanu yaarifuna hurmata almu'min, wanajua hishma ya mu'min. Faqama Shafi'i falamma intahat almunaqasha, debate munaqasha ulipoisha, qama Shafi'i faanaqa Aba Musa, kamhag, kasema ala yas'una an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna, ala yas'una an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna. Kwa nini tusiwe ndugu hata kama tutaikhtilafiana kwa ara, kwa afham, kwa ilmu, lakini ikhtilafu weka pembeni. Fada alkhilafa fi aljamb wa faltabqa ukhuwatuna, udugu wetu wa Kiislamu ubaki. Ndugu zangu, naomba nimalize khutba yangu. Wazee wetu wametuambia, allamana ajdaduna anna hunaka thalatha thawr, abyadun wa ahmarun wa aswad. Kulikuwa na ng'ombe dume, thaurun watatu, moja mweupe, mwingine mweusi, mwingine mwekundu. Fajaa al-asad, simba akakuja, simba akakuja, alikuja. Sasa wameshikana, anaogopa kuingia, watakuwa pamoja, sayatasimun wa sayuayidu ba'dhum ba'dha wa sayaktuluna al-asad, na watampiga wakiwa wameshikamana. Fa istamala al-asad khibra, taktik siyasi, kajifunza Asad khibra nzuri. Fadhahaba ila al-aswad, kaenda kwa yule ng'ombe mweusi. Faqala lahu yuibunaka biannaka aswad, akamwambia unajua yule ng'ombe mweupe anasema nini? Anasema wewe mweusi, wewe ni abid, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Sasa mimi nataka nimle, nimuue, nikule nyama yake. Sasa mimi kama naenda nakula, wewe usifanye problem, acha mimi namaliza, kwa sababu yule anakutukana wewe. Yule mjinga ng'ombe bahima akasema sawa, kama anasema mimi dhaif, mimi dhalil, chukua kula. Akaenda akakula. Famata athawru alabyad fabaqiya ithnan, alahmar walaswad, kabaki mwekundu na mweusi. Fadhahaba ila alaswad faqala lahu ايش رأيك أن تصير أنت الملك، ملك الأبقار, waonaje wewe uwe kingi wa ng'ombe wote, bahima wote, an'am wote? Akamwambia vipi nitakuwa kingi?
Akasema niache mimi nakula ile nyekundu, nakula ile red nyekundu mimi nakula. Akasema kama unakula mimi nakuwa king. Akasema wewe ndo raisu al-abqar. Akasema idhan fakulhu, kula. Akakula, amemla. Famadha baqi? Faman baqi? Baqiya huwa wahdahu, la hila lahu wala quwwa, hana nguvu, hana chochote. Akamwambia anta ghabi, wewe mjinga, umebaki peke yako na mimi nakula wewe. Fasaha thawru al-aswad, akapiga kelele ng'ombe mweusi. Famadha qal? Ukiltu yawma ukila thawru al-abyad. Anasema haya ni makosa yangu, ni ujinga wangu. Toka siku naruhusu anakula yule ndugu yangu mweupe, ndio mimi siku ile nililiwa, siku ile mimi kanat nihayati, ilikuwa ni mwisho wake na akaliwa. Ndugu zangu, ittaqullah, irji'u ila al-islam as-sahih, rudini kwa Allah. Falyuhibba ba'duna ba'da, tupendane, tushikamane, tusibaguane. Ubaguzi ni haram. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi man? Nani mcha Mungu? Nani bora sana? Aghnakum sahibu alfulus? La. Abyadukum alabyad, mtu mweupe? La. Aswadukum, yule mweusi? La. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, bora mbele Allah ni yule mcha Mungu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Attaqwa hahuna hahuna hahuna. As'alu Allah al-aliy al-azim an yanfa'ana bihadhihi al-khutbah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اهدنا واهد بنا، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد آباءنا واهد أمهاتنا، واهدنا جميعا وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع.